Karibu sana katika kipindi chetu cha WikiElimu. Tunashukuru sana kwa kujiunga nasi. Sasa leo tunajifunza, tuko hapa kila siku kwa hiyo subscribe kama hujafanya hivyo. Je, mazoezi wakati wa ujauzito ni salama? Hili ndio swali ambalo tunalijibu leo hapa. Sasa ni muhimu kukumbuka kuwa mazoezi yanaweza kuwa na manufaa makubwa kwa mama na kwa mtoto pia, au sio? Wakati wa ujauzito. Kwa visa vingi, kushughulisha mwili wakati wa ujauzito ni salama kabisa na kunapendekezwa, au sio? Sasa hili ndio tunaloliangalia hapa kwa siku ya leo. Kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwakumbusha kwamba tuko hapa kila siku, lakini pia kuna namba hapa, tuma swali kama unalo, tutalijibu. Kila siku tunajibu hapa maswali, lakini pia kama una kitu tuma hapa, lakini kama huja subscribe fanya hivyo. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, au sio? Sasa kushiriki mazoezi ya kawaida wakati wa ujauzito husaidia kuboresha afya ya mwili kwa ujumla. Mazoezi yanafanya misuli kuwa na nguvu na yanaboresha mzunguko wa damu na kudhibiti uzito wa mwili. Kwa sababu mama pia mjamzito hatakiwi kuwa na uzito mwingi sana, anatakiwa asizidi kilo. Ukiwa na uzito usiongezeke zaidi ya kilo 12 mpaka 16, na uzito ukizidi sana ni shida. So mazoezi wakati wa ujauzito ni salama. Baadhi ya watu huogopa kuwa mimba itaharibika kwa sababu ya mazoezi, na hii sio kweli. Kama una ujauzito wa kawaida wenye afya njema, mazoezi hayaongezi hatari yoyote ya kuharibika kwa mimba. Ukweli usiopingika ni kuwa tafiti nyingi zimeonyesha kuwa kushughulisha mwili wakati wa ujauzito kunapunguza kwa kiasi kikubwa hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari wakati wa ujauzito, ugonjwa wa kifafa cha mimba wakati wa ujauzito, na husaidia kudhibiti uzito wa mwili usiongezeke sana. Lakini ni muhimu kuongea na daktari au mtumishi wa afya kabla ya kuanza au kuendelea na mazoezi ya aina fulani ambayo ulikuwa haujafanya wakati wa ujauzito. Sasa daktari anaweza kukuambia ni aina gani ya mazoezi ambayo ni muhimu na kwa kiasi gani yanakufaa wewe mwenyewe. Ni ukweli usiopingika kwamba mazoezi kwa ujumla wake ni salama, ila kuna nyakati ambazo daktari anaweza kukuangalia wewe mwenyewe na akakuagiza ubadilishe au kuacha aina fulani ya mazoezi. Daktari anaweza kuangalia hali yako ya afya, na kama una matatizo ya aina fulani wakati wa ujauzito, anaweza kupendekeza uache au upunguze kiwango cha mazoezi unayofanya. Kwa hiyo usishangae sana. Ili kuwa salama wakati wa mazoezi, chagua kufanya mazoezi ambayo hayaongezi uwezekano wa wewe kuanguka na kuumia. Mazoezi ya kutembea, kuogelea, yoga yanafaa zaidi kwa sababu hayawezi kufanya ukafanya nini? Ukaanguka na kuumia. Wakati wa mazoezi ni vizuri kuusikiliza mwili wako. Kama unapata kizunguzungu, kushindwa kupumua, maumivu ya kifua, kutoka damu ukeni au dalili nyingine yoyote ya kutia wasiwasi, ni vizuri kuacha kufanya mazoezi na kisha umuone daktari. Kwa hiyo, dhana ya kuwa mazoezi yanapaswa kuepukika wakati wa ujauzito si ya kweli. Kushughulisha mwili chini ya uangalizi wa miongozo ya mtumishi wa afya huchangia katika afya ya ujauzito na inaweza kusaidia uchungu na kujifungua kuwa rahisi zaidi, au sio? Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Tunashukuru sana kwamba unaendelea kutufuatilia. Namba yetu iko hapa, tutumie swali. Tuko hapa kila siku. Asante.